Tukaelezea sharti moja katika hizi sharuti ambazo kwamba zatakiwa ni sita. Kwanza tukasema usitangulie wewe maamuma kumtangulia imamu katika sehemu ambayo kwamba nyinyi mwaswali. Hii haitosihi swala. Maamuma uko mbele ya imamu haisihi. Kadhalika tukazungumzia maamuma wao kwa wao hawafai, pia watakiwa wawe swafu moja. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Na tukasema asli ni kuwa watu hawawezi kulingana ila wakiwa watakuwa wamesimama kwa kulinganisha visigino. Visigino ndo za kupa wewe ulingane mwenzako bega lako na bega lake, lakini ukifuata vidole hakuna mtu mwenye kisigino kirefu sana, ni nadira. Lakini huko mtu mwenye vidole virefu au mguu mrefu. Na kawaida kisigino hakitoki katika hali ya mguu, lakini mguu waweza kutoka katika hali ya mwili. Kisigino hakitoki kwenye mwili wako. Huwezi wewe ukasimama likaonekana sigino hilo liko nyuma. Lakini waweza ukasimama ukaonekana vidole vya miguu viko mbele kushinda hata tumbo. Yawezekana? Yawezekana. Kuna watu ukiwaona huwadhanii urefu wa miguu yao. Ukimwona mfupi lakini ana miguu mirefu, na kuna watu warefu wana miguu mifupi. Sasa kuweza kulingana watu katika swafu ni visigino vilingane. Sasa mkiwa mumesimama mkalinganisha visigino, musiangalie vidole viko namna gani. Kiwa huna vidole, sasa hakuna mtu hana kisigino, itakuwa hana mguu huyo. Ushawahi kuona mtu hana kisigino? Itakuwa hana mguu. Lakini wako watu wamekatwa vidole. Sasa atalinganisha vipi huyu sasa? Au hana kidole sasa, akisie vipi kile kidole kilikuwa kwa sentimita ngapi? Kazi. Tukasema wenye fikihi wanazungumza, yaani wewe maamuma usimtangulie imamu bijamii ma'tamada alayhi almamum. Wewe wategemea nini? Ukisimama unachotegemea ni kisigino, ukikaa unaotegemea ni kiuno, makalio. Kuna na watu watatu wanaoswali kwa kupiga magoti. Kuna watu uswali akapiga magoti, ukawa hujui useme huyo amesimama au amekaa. Nafikiri twajua kupiga magoti. Hebu piga goti we. Hii ndo kupiga goti. Sasa huyu utamuita amekaa au amesimama? Kwenye kusimama hako na kwenye kukaa hako. Lakini yeye sasa mategemeo yake ni magoti. Ina maana kwenye swafu goti lilingane na wenzake kisigino. Huyu ukiwa namna hii, goti lilingane na kisigino cha wenzake. Sijui mmenifahamu? Ndio usimame hapa. Angalia huyu akisimama. Simama wewe, simama. Sasa wewe rudi. Wewe ona sasa huyu goti, kwa sababu mategemeo yake ni magoti. Umeona huyu tegemeo lake ni nini? Ni goti. Lakini utakuta mtu uifanyia atakavyo yeye. Sasa huyu akisongea kwenye asongea. Si wewe hapo hapo. Umemwona sasa ametangulia mbele. Kwa sababu gani? Yeye ataka kusimama kwenye laini ya vidole. Amesongea mbele. Yuko mbele, hayuko mbele? Lakini tutakuja kuionesha kwenye klipu vizuri. Sasa tukijalia huyu ni imamu, huyu ashamtangulia maamuma. Amekuwa imamu nani sasa? Ni huyu mwenye fulana ya sitai. Lakini ni huyu mwenye fulana ya nini? Wengine wasijakakasirika. Tumefahamu ha?
Tumefahamu vizuri hapa? Haya, keti. Sasa dhabiti ya kujua wewe hukumtangulia imamu ni vipi? Asema wadhabitu fi dhalika alla yataqaddama almamumu, asimtangulie ule maamuma, bijamii ma'tamada alayhi, kwa kila chote kila anachotegemea. Aliyesimama ni kisigino, aliyekaa ni kiuno, makalio upande wa kiuno, aliyekita magoti namna hii, alokaa chini ni kiuno. Kukaa chini na kiti ni sawa sawa. Hii hukumu pengine atatokea mtu haelewi fikihi, atasema imetajwa wapi katika fikihi kiti? Fikihi wametaja kukaa chini. Zamani watu walikuwa hawakai kwenye viti, viti vimekuja sasa, ni new version sasa. Lakini haina haja tena tumwambie kina Imam Shafi rudini mutaje viti. Tuta convert from kwenye kiti kukaa kwenye chini, kutoka chini kukaa mpaka kwenye kiti. Kwa sababu gani? Wale wa zamani walikiweza angalau kufika chini, hawa sasa hata chini hawafiki. Chini watakao kufika ni wakitiwa kaburini tu. Sijui ni kweli ni hapa misikitini tu hafiki chini, huko nyumbani takatuulize uketi kitini au hubidi ufike chini. Maana yake zingine masingizio. Kuna watu jamanini, tusemeni ukweli, wakifika misikitini ndio huwa wagonjwa, hawawezi kurukuu, hawawezi kusujudu, hawawezi kupiga magoti, lakini wakifika nyumbani hufanya kila jambo. Ngoje mkeo aje kwenye juu ya kiti, kwambia siju utakuja hapa, mimi niko chini, utakuja. Haya, huji na wewe bakia huko huko, kila mmoja mahala pake. Hubidi ujikaze sasa. Siju kujikaza, waona hakuna budi. Lakini kwenye swala hukwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Jamani, si kwenye dini wallahi fanya dhihaka sana. Baadhi yetu tukifika tu kwenye dini, bwana dini la yukallifu Allahu nafsan. Watu huifasiri makosa hii aya, maana la yukallifu Allahu, kwa maana Mungu hajaikalifisha. Yani Mungu hajakwambia wewe jambo ambalo kwamba huliwezi. Sijui mmenifahamu hapa? Ndio maana la yukallifu Allahu, Mungu hajaikalifisha nafsi. Yani hajaweka katika dini amri ambayo kwamba ni haiwezekani kufanyika. Ikiwa kikawaida tu wenyewe wakwambia idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, kikawaida wewe wataka watu wakusikilize, waambie yawezekanayo, waambie watu liwezekanalo. Wewe wataka watu waje msikitini saa 5:30, watu wako kazini, hakuna atakayekuja. Au waambie watu lipeni kodi, lipeni nini taxi, watu hawana kazi, wakulipe kwa nini? Wape mtaji wa kuweza kukulipa hiyo taxi. Idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, kaida ukitaka wewe utuiwe, yani watu wakusikilize nyumbani, watoto wakusikilize, fatlubil mustataa, omba, amrisha kinachowezekana. Sasa hii ikiwa ni binadamu mwenye akili tu hufanya hayo, je, Mwenyezi Mungu? Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu atukalifishe jambo haliwezekani. Lakini kuna na nafsi itakwambia ni kweli kwenye swala tu au ndiyo kawaida yako? Maana kuna watu hapa msikitini hawawezi kuketi chini, lakini kukialikwa chakula, sisemi msikiti huno huo kuna msikiti siutaji jina lake huo, na we kama huko utajifikiria. Kuna watu ukiwaona msikitini siku zote wamekaa kwenye viti, lakini wakialikwa karamu kama sinia nchini, baba anguka nayo. Mimi nimewaona, lakini kuna msikiti huo huko, yeye kuswali kwenye kiti, lakini pilau iko chini, ataanguka nayo. Imekuwa kiswa cha yule bwana. Kuna bwana mmoja alisema yeye ni mtumi. Wewe ni mtume? Mimi ni mtume. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuuita mti akauambia njoo, na ule mti ukaja. Na wewe tuitie ule mti uje.
Basi akamwambia hilo tu, akamwambia hilo tu, mti njoo. Mti uko pale pale, hana utumi, hana chochote, ni ushetani tu. Mti njoo, mti uko pale pale. Mara tatu, mti njoo. Mti hata kusukusuka, yani hata kutikisika hivi. Akatoka yeye akaenda mpaka chini ya mti akaukumbatia, akasema sisi mawali hatuna kibri, tukimuita mtu kiwa hataki huenda sisi. Sasa wewe uona wali hauji juu ya kiti, ukaona afa haina haja ya kibri, si wali hauji, mimi nitakwenda mimi chini. Sasa lakini jua, mimi nina kauli moja na mbiu moja napenda kuisema, jamanini, swala si jukumu. Swala ni nafasi ya wewe na Mola wako. Ukisha kujua hii ni opportunity, kwamba swala kwako ni opportunity ya kuzungumza na nani? Nafasi bora hakuna wala haitotokea nafasi bora kama hii. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu kwa kuwa atupenda akakwambia usipozungumza na mimi adhuhuri, nafasi yako bado iko. Siku yoyote akili zako zikiwa sawasawa, ukikumbuka mimi kuna time nilikuwa nizungumza na Mungu, sikuzungumza naye, Mungu akwambia lipa, niko tayari kusikiliza. Ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme asiye swali ya dhuhuri mpaka ikadhini alasiri, sitaki tena mazungumzo na yeye. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ni mrahimu. Mwenyezi Mungu ni uko kiongozi wewe amekupa appointment uende, kisha akurai bwana hukuja, lakini nafasi yako akwambia kama hukuja ndio basi imekula kwako. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ukarimu ulio wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi bado. Na kuna mwingine ukwambia akiwa hukuswali basi haina haja ya kulipa. He, ingekuwa raha namna hiyo. Yaani kulipa maana yake ni kuonesha kwamba mimi nasikitika, kuna siku kadhaa sikuzungumza na Mola wangu, na Mola wangu bado ile nafasi hajafanya nini? Hajaiondosha. Hajaiondosha. Angalia muungwana tu anayedaiwa muungwana, kama kweli hajapata. Ule bwana akamwambia, bwana, naona mpaka sasa hujanilipa, basi haina haja, nimekusamehe. Atahisi nini? Hebu nijibuni. Atahisi unyonge. Ah, huyu uona kama mimi nilikuwa sitaki. Atafanya bidii akipata, bwana, wallahi mimi nilikuwa sitaki kukulipa, lakini nilikuwa sijapata. Hii amana yako, japokuwa umenifanya nini? Mimi utafikiri unena na watu hawajui Kiswahili. Japokuwa kwa wewe ulinisamehe, lakini amana yako. Sasa wewe na Mola wako, hebu angalia, ni raha kweli Mungu akwambie basi usinilipe. Sikulipa, ni nafasi ilikuwa unayo, na hujui ni nafasi ipi ndio itakufungulia milango yote. Wewe nataka kila nafasi ukienda kuswali ujue hii swala hii ndio, ukaenda nyingine, hii ndio, ukaenda nyingine hii ndio. Yani tarajia katika kila swala ndio wewe utapata swila, fungamano bora. Hii swala imeitwa swala kwa kuwa ndio swila baina al-abdi wa baina rabbi. Wewe fungamano zuri baina yako wewe na mja wako. Na ndio ukaona masikitiko, ni nadira ukaenda hospitali ukimwangalia mgonjwa akikulalamikia kwambia na nini, hata sijaweza kula, lapenda kula ile. Lakini ule apenda swala atasikitika kwambia, nasikia dhiki vile sijaswali leo mpili. Unaona? Kila mmoja hulalamika kwa kile ambacho anacho kipenda. Mwingine atakwambia, wallahi sipati kuangalia mipira. Ona? Wajua kila mtu kuna kitu kilioko moyoni mwake, wakati akishikika ndio hudhihiri ule ukweli. Nimalizie. Nimetoa kiswa hichi hapa hapa msikitini, lakini mtanisamehe, nafikiri itakuwa dakika moja tu. Bwana, marafiki wawili walikuwa msikitini. Mmoja akamwambia mwenzake, wewe una hakika hawa wanaokuja kuswali hapa wapenda mno swala au ni vile lazima tu? Mashallah, ukiangalia, mashallah wapenda, hakuna first priority, yani kitu cha kwanza katika nafsi zao ni swala. Akamwambia si kweli. Wataka nikuthibitishia? Akamwambia nataka. Haya, we nyamaza. Wakasimama mlangoni, atokae fulani ndo. Muona rafiki yangu anaambia mimi ati jana amelala masaa 24 hakushtuka. Mmoja akamuuliza, salala, Hata chai hakunwa. Hakunwa. Ukamwambia umesikia, huyu hamu yake ni nini? Chai. Kwa sababu akilala lazima ainuke kwa ajili ya nini? Chai. Mwingine akamwambia haya, asante. Lakini hakumwambia kitu. Akaja mwingine, boss, umeona rafiki yangu adai amelala masaa 24, siku mbili mfululizo amelala, huyu hajaamka. Hata kwenda chooni. Asante. Unasikia huyu hamu yake huyu nini? Choo. Mwingine akaja akaelezewa, huyu siku mbili amelala hajashtuka. Kumbe hata kuangalia taarifa habari hakuangalia. Unasikia hamu yake nani wazungumzao? Hata taarifa habari hakuangalia, kwamba unaona hamu yake huyu nini? Taarifa habari. Akaja mwingine, bwana huyu amelala siku mbili hakuinuka hata kula. Unaona hawa watu wakula hawa. Umeona hata kula, hamu yake nini? Mwingine akaja, amelala siku mbili, akamwambia hakwenda kazini. Ona hamu yake nini? Watu 10 akapata mmoja tu akamwambia hakuinuka hata kuswali. Ona tisia, yani katika 10 tisia wote huelezea mambo ya kidunia. Sasa haya hudhihiri wakati pale wewe unapopatikana na msukosuko, masikitiko yako kwenye nini? Angalia Mtume yuwafa sallallahu alaihi wasallam, neno lake la mwisho alolinena, as-sala as-sala wa ma malakat aimanukum. Swala swala. Na hawa wanawake waangalieni vizuri, haswa kwenye swala swala. Ona Mtume yuwafa swala swala. Mwenyezi Mungu atujalie.